Lakini katika kuja kwake, kabla ya kuja, mimi ni miongoni mwa watu ambao wameniteua sema niwe msemaji wake au niwe mwenezi wake. Sasa hajaniambia ni useme anayekuja nani, lakini ameniambia kabla ya kuja nitangaze tarehe gani anakuja, na kabla ya kuja angependa vitu gani na vitu gani ili yeye aweze kuja. Wenye mamlaka kidogo, wenye hadhi wanakuwa wana misingi yao, na ule misingi yao ndio inafanya utamu uongezeke. Sasa ameniagiza mambo matatu kama sio manne. Cha kwanza kabisa ameniambia tarehe 17 kesho, tarehe 17 niwe na kikao na kamati kuu. Kamati kuu ni ipi? Mtaiona. Niwe na kikao na kamati kuu, kikao maalum ambacho cha uandaaji wa mambo mawili. Cha kwanza ujio wake tarehe 24, lakini cha pili tarehe 26 na tarehe 27 kumsherehekea kuja kwake, na sio tu kumsherehekea yeye, lakini angependa Watanzania wote kwa pamoja iwe siku ya kujivunia Utanzania wetu katika hadhi ya juu. Kwa tarehe 17 nitakuwa na kamati zima kuu, nitakuwa pale, tutazungumza, kiwa kama mwenezi wake, tupanga mpango. Tarehe 24 tutakuwa tuna siku yake maalum, ndio anayokuja. Namkaribisha vipi, anafikaje, watu kumuona, anaingiaje. Wenye nafasi kidogo anakuwa na mbwembwe, kwa sababu muziki wanakuwa nazo. Anapoingia pale tunampokea vipi, shamra shamra zake. Na mimi miongoni mwa vitu ambavyo nimeomba kwa hizi mic zilizokuwepo hapa kwa nyingi, nikaomba nyinyi pia tarehe 24 wote mpate kualikwa. Tusitane tu kwenye press katika mambo mengine mazuri tukanyimana, hapana. 24 wote inshallah tuwepo tumkaribishe. Lakini ukiacha hivyo, atakapokuja tarehe 24, tarehe 26, tarehe 27 ameniagiza tumwandalie tamasha moja kubwa sana. Sio tu kubwa, maana kuna tamasha lenye kubwa, lakini tamasha lenye hadhi ya juu. Lengo la tamasha hilo ni kuhakikisha kwamba ujaji wake kwa yeye kuja kushirikiana na Watanzania wote, industry yote, kusherehekea Utanzania wetu katika hadhi ya juu. Lakini pia haitofanyika siku moja, itafanyika tarehe 26 na tarehe 27. Sasa kufanyika kwa tarehe 26 na tarehe 27 tamasha, maana yake hadhi ya juu kweli kweli, maana yake vitu vimepangika kweli kweli. Na anaonekana kabisa yeye sio mtu wa mchezo mchezo, anataka mambo yawe mambo. Anataka hadhi, anataka Watanzania na Utanzania wetu watu waone kwamba ni kitu cha thamani kweli kweli. Na kwa bahati nzuri tarehe 27 mimi ni miongoni mwa watu ambao nitaperform. Sitokuwa peke yangu, watu tunaanza kuperform tarehe 26, wasanii mbalimbali, sio wasanii, magwiji mbalimbali wa sanaa. Tarehe 27 pia magwiji mbalimbali wa sanaa tutawataja hapa.
Lakini pia kama kuna msanii ambaye anawaza na mindset hiyo kwamba na yeye aje na media, do you think it's okay wasanii wengi kuwa na media?
Mimi nawashauri kama kuna wasanii ambao pia wana nafasi wanapata kufungua media wafungue. Unajua wasanii lazima sisi kizazi chetu tubadilishe mtazamo. Tutoke katika mtazamo wa kwamba usanii eti ni watu wahuni ni nini. Sisi tu wasanii ni uwekezaji. Usanii ni maendeleo. Usanii unaweza kuisaidia taifa. Wasanii unaweza kunyanyua watu. Wasanii ni figa ambayo siongei, I'm not bragging, ila mimi figa yangu ikiingia sehemu mimi na kofia mbili. Kuna sehemu naweza nikaja kama Diamond, kuna sehemu nikija kama mkurugenzi. Wewe mwenyewe masuala ya Diamond huwezi kuniletea. Unajua kabisa kama hapa kaja kama mkurugenzi. Kwa sisi wasanii tunataka pia waonekane hivyo. Tusionekane kama eti ni watu fulani ambao tu vichochoroni yani unajua hivyo. Kwa hiyo wasanii sio tu kwenye media, kwenye biashara mbalimbali, huo ni wakati wetu. Lazima tutumie, tuache alama. Unajua kwenye muziki hauwezi kubaki kwa kuimba tu. Ashumi sasa hivi ningekuwa nategemea tu kuimba. Kwa mimi nitaweza kuzungumza kwa mambo mengi, ukitaja media, taja wasanii. Huu mwaka nafungua vitu vingi sana.
Nafungua vitu vingi sana hapa na wadokezi, yani nafungua biashara nyingi sana zinafunguka mwaka huu. Biashara lukuki. Kwa na washauri na wasanii pia wenzangu, sio tu media, mwenye nafasi ya kufanya media afanye. Na watu wengine sometimes watakwambia oh, eti biashara ile kashirikiana na mtu. Sasa biashara za mshirikiane ndio maana inaitwa company. Yaani company, neno company limetokana kama hii gengi yangu, yani company yangu. Kwa hiyo wasanii sisi tuna vitu vingi. Kuna watu tofauti tofauti wadau. Angalia una invest nini, yana invest nini. Ndio maana sheria Tanzania haitaki mtu peke yako katika kampuni. Ukitaka utamweka mamako au nani, lakini partner na watu. Fanya biashara fulani. Tusio sisi ni kizazi ambacho kesho na kesho kutwa imetokea mbaya tunaumwa, tunabidi sasa tuanze kuwasumbua watu watuchangie. Yaani yeye mwalimu wake yeye ukimpekenyua hapa mtu hawezi. Mimi naishi na watu vizuri sana. Binadamu siwezi kusema nimekamilika na makosa, yale makosa yangu ukinipima na mazuri namfanyia mtu, yani ni way tofauti kabisa. Kwa hiyo hawa wasanii Hamo, Ray, siyo nani, hao wote mimi ni sasa mimi nataka wanangu. Ndio majuzi niliona imetoka chat ya Spotify nikaandika Simba na wanaye. Hata itokee kitu gani, mimi maoni mwangu, mimi bado mimi ni wa kwangu. Anakwenda kufanya vizuri RAYVAN, anakwenda kufanya vizuri Harmonize, anakwenda kufanya vizuri sijui Mbosso, Zuchu, sijui Lava Lava, sijui nani. Katika credit zile zitakazoenda, ila mimi zile zinanidondokea, nimechi zangu home nimekaa namna hii. Alitolewa na fani yule. Yaani mimi kijiji bado ninacho. Hiyo za vitundu kama hiyo.
Zinaacha wazi.
Sasa mimi nilizunguka katika mall South Africa karibu mall yote. Nilipata kofia hii ambayo ni hii. Ilikuwa kichwa changu, mimi na mambo nataka kichwa na kichwa kikubwa, ukiona kama kidogo lakini kikubwa kidogo. Sasa kofia mimi napata tabu. Zikija zingine zinakuwa ndogo, zingine zinakuwa kubwa sana.
Kupata size.
Size yangu mimi kuna size fulani special. Sasa nilipobahatika kuipata hii, nimehangaika, nafika Dodoma imeibiwa. Haiwezekani mtu vurugike. Kwa mpaka niliposafiri tena nimeenda Marekani ndo nimezikusanya zingine. Sasa kipindi kile nilikuwa sijasafiri shehe. Ilikuwa na mambo mengi, mfano wake ndo huu.
Ilikuwa one piece tu.
Sasa mpaka kwenye Serengeti ningevaa nini shehe wangu?
Kwa hiyo mimi nadhani Onesmo yule jamaa inabidi amcheki yule. Tuwepo naye kwenye hadhi ya juu.
Ndio, ndio.